Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Shirika moja nchini Marekani lavumbua dawa ambayo yaweza kutibu aina fulani ya kifua kikuu iliyo sugu kwa dawa. Kumeibuka wasiwasi jimbo la Kashmir tangu waziri mkuu wa India Narendra Modi kufuta hadhi maalum ya eneo hilo lililo chini ya udhibiti wake. Taasisi za dini zajitosa kujenga nyumba na kuimarisha miundombinu katika kukabiliana na hali duni nchini Nigeria. Na katika habari za michezo usiku huu, beki huyu jiwe wa Liverpool pamoja na kiungo wa Lyon ya Ufaransa watajwa kuwania tuzo ya mchezaji bora Ulaya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ugonjwa wa kifua kikuu TB husababisha vifo vingi zaidi duniani kushinda ugonjwa wowote ule. Zaidi ya watu milioni 10 hupata TB kila mwaka duniani na bila matibabu matokeo ni kifo. Lakini baadhi ya watu huambukizwa aina fulani ya TB ambayo huwa ni sugu kwa dawa zinazotumiwa hivi sasa. Lakini shirika moja lisilokuwa la kiserikali nchini Marekani sasa limevumbua dawa ambayo inaweza kutibu aina fulani ya kifua kikuu iliyo sugu. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Kwa upande wa kushoto ni kiwango kidogo cha vidonge vya dawa mpya mgonjwa anahitaji kutumia, na upande wa kulia ni kiwango cha dawa ambacho zamani mgonjwa alihitaji kutumia. Uwezekano wa mabadiliko haya ni kufuatia dawa hizi mpya jana kuruhusiwa na shirika la Marekani linaloidhinisha vyakula na dawa zinazofaa. Kutokana na hatua hii, aina fulani ya kifua kikuu sasa ina tiba kamili.
This trial has
Majaribio haya yamethibitisha 90% ya watu watapona ikiwa watautumia mchanganyiko huu wa dawa hizi tatu kwa miezi 6, jambo ambalo linaibadilisha kabisa sura ya TB. Kwa kuwa miaka 5 au 4 majaribio haya yalipoanzishwa, ni mmoja kati ya watu 5 aliweza kunusurika aina hii ya kifua kikuu sugu hatari sana, XDR.
Afrika Kusini imezifurahia habari hizi, kwani ni kati ya mataifa ambayo yana idadi kubwa zaidi ya wagonjwa wa kifua kikuu duniani. Kati ya vifo milioni 1.6 vinavyosababishwa na TB kila mwaka, zaidi ya watu 75,000 ni kutoka Afrika Kusini. Mwaka 2017, Afrika Kusini iliandikisha zaidi ya watu 300,000 waliougua TB. Tiba mpya ni mchanganyiko wa dawa tatu ambazo kwa pamoja zinafahamika kwa kifupi kama BPaL. Katika hospitali moja ya Sizwe, kaskazini mashariki mwa mji wa Johannesburg, mgonjwa mmoja anawasili kupimwa kufahamu kama hali yake bado ni nzuri.
I'm feeling good because I have no pain to my body.
Ninajihisi vizuri, sihisi uchungu mwilini ila miguuni. Ndiyo, sihisi uchungu na sina tatizo la kupumua.
I have no short breath. Yeah.
Miaka 4 iliyopita, mbunifu wa mavazi Innocent aligundua ana TB. Mwaka mmoja uliopita ugonjwa huo ukawa sugu na ikabidi kudungwa sindano za uchungu mno na kutumia vidonge vingi. Lakini miezi 3 baada ya dawa hii mpya, anaelezea hali yake.
Yeah, if ever you get the disease,
Iwapo utapatwa na ugonjwa, kunywa dawa, kamilisha tiba, kisha furahia maisha. Namaanisha bado ninaenda dansi hadi alfajiri pasipo kujihurumia kama wakati nilivyokuwa mgonjwa.
myself like I was once sick now.
Wakati majaribio ya dawa hii mpya yalipoanza, wengi wa wagonjwa katika hospitali hii tayari walikuwa wamestaafu kutoka kazi zao na kuzipa familia zao mkono wa kwaheri. Lakini sasa wana matumaini ya kurudi nyumbani na kuendelea na maisha. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama Kuu ya Tanzania imeanza kusikiliza kesi ya mwanasiasa Tundu Lissu Kupinga kuvuliwa ubunge. Lissu amewakilishwa na kaka yake wakili Alute Mughwai na mawakili wengine zaidi ya wanne. Lissu alivuliwa ubunge kwa madai ya kushindwa kuhudhuria vikao vya bunge kwa muda mrefu bila kumtaarifu spika, pia kutowasilisha tamko la mali zake kwa mujibu wa sheria za uchaguzi.
Aktienindex verliert 122 Punkte oder Prozent, steht bei 11.370.
Masoko ya hisa duniani yameporomoka huku kukiwa na wasiwasi wa kuwepo na mdororo wa kiuchumi.
Die Politik.
Masoko ya bara Asia yalifunguliwa hisa zikiwa chini baada ya masoko ya Marekani kufungwa yakiwa yameanguka kwa 3%. Dow Jones ilishuhudia mporomoko mkubwa tangu mwezi Oktoba mwaka jana. Hii ni baada ya wekezaji katika serikali ya Marekani kuchagua amana za muda mrefu kutokana na mashaka ya siku zijazo. Burundi imeanza kutoa chanjo ya Ebola kwa wafanyakazi wake wa afya kujaribu kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Burundi haijaathirika na ugonjwa huo mpaka sasa, lakini mpaka wake na Kongo una harakati nyingi. Ebola ambayo imekuwepo Kongo Kinshasa kwa mwaka mmoja sasa imeua watu wasiopungua 18. Mamlaka za Gibraltar zimeamuru kuachiliwa mara moja kwa meli ya mafuta iliyokamatwa mwezi uliopita. Uamuzi huu awali uliahirishwa kwa saa kadhaa kufuatia ombi la dakika za mwisho la mamlaka za Marekani kutaka Gibraltar kuendelea kushikilia meli hiyo. Uingereza imepewa hakikisho la maandishi kutoka Iran kuwa meli hiyo haitashusha mizigo yake nchini Syria. Pakistan inasema wanajeshi wake watatu wameuawa wakati wa kurushiana risasi na vikosi vya India kwenye mstari wa udhibiti unaoligawa jimbo lenye mgogoro la Kashmir. Raia wawili pia wanaripotiwa kuuawa. India imekanusha tuhuma za jeshi la Pakistan. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ametetea uamuzi wake wa kufuta hadhi maalum ya jimbo la Kashmir lililo chini ya udhibiti wake na kuita mafanikio makubwa ya serikali yake. Uamuzi huo umekosolewa na wengi. Muda mfupi baada ya hotuba ya Waziri Mkuu Modi, Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan akatuma ujumbe kwenye Twitter akitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua kuhusu suala la Kashmir. Ameandika hivi: nataka kuionya jumuiya ya kimataifa, ikiwa itaruhusu hili kutokea, kutakuwa na madhara makubwa na mwitikio kutoka kwa Waislamu duniani kuanzisha itikadi kali na mlipuko wa ghasia. Na sasa basi naungana na Profesa Abdul Sharif, ni mhadhiri wa zamani wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwandishi wa vitabu na mchambuzi wa masuala ya historia akiwa mjini Unguja kisiwani Zanzibar. Karibu sana Profesa Abdul Sharif. Bila shaka uamuzi wa India kuiondolea Kashmir upande wake hadhi ni sawa na kuwasha moto, sio?
Kabisa, kwa sababu kwa miaka 70 sasa India imeendelea na mpango mpaka ya Kashmir iliyokuwa ilipewa hadhi fulani kwa sababu walipoungana pale kwa waliungana kwa masharti fulani, na hiyo iliendelea mpaka leo, lakini matatizo yapo na kwa muda mrefu na imeleta vita mara nyingi sana. Lakini sasa hatua aliochukua ni waziri mkuu wa India kuifuta sehemu wa mkataba wa kwanza ule uliofanyika na ni sehemu ya katiba ya India, kuinyima sauti kabisa, kuifanya Kashmir nzima ni kama ni jimbo tu la India la kawaida tu.
Na
Sasa hiyo imeleta wasiwasi sana kwa sababu kama na
kwa upande wa Pakistan wataathirika vipi kwa uamuzi huu?
Pakistan ni jirani, wanaathirika kwa sababu ni jirani, inaweza kuleta vita kati ya nchi mbili hizi, na wao washapigana mara tatu mara nne hivi. Sasa kwa bahati mbaya kwamba wote wawili wana nuclear, mabomu ya nuclear. Ikifika mpaka watumia hiyo itakuwa mbaya sana. Lakini mimi ninavyoona kwamba tusiweke mkazo sana juu ya Pakistani itafanya nini au inasema nini. Muhimu ni wale watu wa Kashmir wenyewe. Wao walikuwa na haki zao, wameingia katika muungano wa India kwa masharti fulani.
Na sasa masharti yanafutwa kwa mtu mmoja bila kuwauliza wale watu wenyewe. Sasa hii ndio tatizo. Wao kweli ni watu wachache, milioni 9, 10, labda 12, lakini wakiwa wachache si kupuzwa.
Naam. Kwa kifupi tu Profesa, jumuiya ya kimataifa inaweza kwa namna yote ikasaidia hiyo vuta nkuvute kati ya Pakistan na India?
Mimi siwezi kusema kwa sababu sina ujuzi namna ule, lakini swala hili litakwenda kwenye nini United Nations Security Council, lakini India hawataki United Nations iingilie swala hili kwa sababu wao wanataka wanatumia nguvu yao ya kulazimisha wote waikubali. Lakini kuna swala lingine vile vile, kuna mkataba waliosign India na Pakistan 1972 nafikiri, kusema kwamba nchi moja au ya pili haitochukua hatua bila kushauriana na wenzao ili isilete vita mara pili.
Naam. Shukran.
Sasa safari hii India imefanya hivyo, haikujali Pakistan, haikujali nani haki ya Kashmir.
Shukran sana. Ni Profesa Abdul Sharif, huyo mhadhiri wa zamani wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vile vile ni mwanahistoria. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wanasayansi wamegundua dawa za kutibu ugonjwa wa kifua kikuu TB iliyokuwa sugu. Watafiti katika hospitali moja mjini Johannesburg wamepata mchanganyiko wa dawa tatu ambazo zinawatibu karibu wagonjwa wote na ugonjwa huo unaoua. Wanaweza kutibiwa baada ya miezi michache. Pakistani inasema wanajeshi wake watatu wameuawa katika kufyatuliana risasi na wanajeshi wa India katika eneo linalotenga Kashmir. India imekanusha ripoti ya jeshi la Pakistan kuwa wanajeshi wa India watano pia wamekufa. Licha ya kuwa na wigo mkubwa zaidi wa uchumi barani Afrika, Nigeria bado inakabiliwa na changamoto kadhaa za miundombinu. Ina moja ya viwango vya chini kabisa vya upatikanaji wa umeme ulimwenguni. Kiwango cha umeme kinachopatikana kwa raia wake milioni 200 ni sawa na ule wa mji wa Edinburgh. Usambazaji wa maji na barabara nzuri ni nadra kupatikana kila mahali. Ili kukabiliana na hali hii duni, taasisi za kidini hususan makanisa yameamua kujenga nyumba ambazo zina huduma hizo. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Kanisa la Redeemed Christian Church of God ni mojawapo ya makanisa tajiri zaidi ya Kipentekosti nchini Nigeria. Ukubwa wa malengo yao unadhihirika kupitia ukumbi wao. Watu milioni 1 wanaweza kuketi hapa kwa wakati mmoja, na tayari wanajenga ukumbi mwingine unaweza kuwa na watu milioni 3, na inalenga kufanya maendeleo zaidi. Imejenga mtaa unaojitosheleza Redemption Camp viungani mwa mji mkubwa zaidi wa Lagos.
We have the facilities that are rarely available in any part of this country.
Tuna miundombinu ambayo haipatikani kwa urahisi katika sehemu za nchi hii.
For instance, we have 24/7 electricity, 24/7 water supply, and as you can see our roads, when compared with so many roads in Nigeria.
Kwa mfano, tunapata umeme na maji kila siku, na unavyoona barabara zetu ukilinganisha na barabara nyingi sana za hapa nchini ni nzuri. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo navifurahia hapa.
Mji huu una wakazi 10,000, lakini idadi hii huongezeka hadi milioni 2 wakati mikutano inayoitishwa na kanisa kila mwaka hufanyika. Wakazi huchunguzwa na kupewa miaka 2 pekee ili kukamilisha ujenzi wa nyumba zao. Huduma zinazopatikana hapa ni kama huduma za afya na hata elimu, kutoka shule ya chekechea hadi za upili. Pia kuna mtambo wa kusafisha maji unaoweza kuhifadhi hadi lita milioni 15 za maji kwa siku. Kwa wakazi wa mji huu, upatikanaji wa huduma zote hizi hufanya mahali hapa kuwa penye faida zaidi kuishi.
Outside this Redemption City, there is no light, so fend for yourself.
Nje ya mtaa huu wa Redemption City hakuna umeme, ulilazimika kujitegemea.
Then you literally pay for someone also to empty your bins, security, which is not guaranteed.
Kisha umlipe mtu mwingine kukusanya uchafu, ulipie walinzi wa usalama ambao hawakuhakikishii usalama.
By and large, the associate expenses are even more than what you pay in rent.
Ukijumuisha gharama zote hizi unalipa zaidi ya kodi ya nyumba. Lakini hapa, hii ni nyumba yangu binafsi na sihitaji kulipa kodi ya nyumba wala gharama yoyote nyingine nyingi.
This is my own house. I don't need to pay and so many other things.
Makanisa mengine pia yanafuata mkondo na kujenga mitaa kama ya Redemption Camp.
Inatia moyo sana kuona kwamba watu wanapatiwa suluhu kwa shida zao. Nadhani ni shutuma kwa serikali ambayo inashindwa kutumia pesa inazopokea za kodi kutoa huduma hizi. Nadhani kwamba suluhu ya sasa ya watu binafsi kujaza pengo haitatosha.
Hadi pale nchi itatoa huduma za msingi kwa raia wake, mashirika na watu binafsi watalazimika kutafuta njia za kuziba pengo hili. Beryl Ombani, BBC.
Unapofikiria eneo la Arctic unawaza labda pahali pazuri na safi, lakini sasa wanasayansi wamekuta vipande vipande vya plastiki katika theluji ya Arctic. Kwa hakika imechafuliwa na vichembechembe vidogo vya plastiki vilivyopeperushwa na upepo kutoka masafa marefu. Aisha Yahya anaarifu.
Pahala panapendeza sana, pamefunikwa na barafu safi na nadhifu. Ndivyo eneo linavyoonekana, lakini ni kiini macho tu. Theluji ya Arctic imechafuliwa na vijipande pande vya plastiki, raba na mabaki ya nguo. Dr. Melanie Bergman anaongoza utafiti mpya ambao hatua yake ya kwanza inatumia teknolojia ya kizamani, kijiko na chupa tu.
Mimi naona kimsingi mazingira yetu hatuyatumii kwa makini. Tunatengeneza vitu kadhaa vya kufungasha bidhaa. Kila kitu kinafunikwa na vanish ya polima. Tunatengeneza raba nyingi ambayo pia tunaikuta hewani, na hata hatufikiri haya yanaathiri vipi mazingira.
Watu wachache wanaishi huku. Huo uchafuzi wa mazingira unatoka wapi?
We know that most of what we are analyzing up there and measuring.
Tunajua kuwa mengi tunayochambua yanatoka mbali, kutoka Asia, kutoka sehemu mbalimbali za dunia, na baadhi ya kemikali zinaweza kuchafua mazingira ya viumbe.
Wanasayansi wamekuta kuwa upepo na maji ya bahari yanasukuma kaskazini vichafuzi vya mazingira. Mwaka jana tulitangaza habari kwamba barafu ya Arctic ilikuwa na vichembechembe vya plastiki vingi zaidi kushinda bahari yoyote ile, kwa sababu plastiki inanasa maji yanapoganda na kwa barafu. Tumekuta uchafuzi wa plastiki kwenye fukwe za Arctic. Baadhi ya uchafu huo umetoka umbali wa maili kadhaa. Watalii bado wanakuja hapa kujionea kinachoonekana kama eneo la mbali, nao wao wenyewe wanamwaga uchafu wao wenyewe. Je, wenyeji hapa wanahisi vipi kuhusu plastiki katika theluji?
Niko hapa kuonyesha barafu safi na mbwa na kuonyesha maisha ya Arctic, na hilo ndilo natarajia kufanya maisha yangu yote, lakini ikiendelea namna hivi sitoweza.
It wake my company up.
Inawarusha usingizi wengineo pia. Kwa hiyo habari sio nzuri, lakini lazima tuendelee.
Up here you look around you every day and
Hapa juu unaweza kuangalia na unaona kitu ambacho kinaonekana ni Arctic ya tangu kale, na hapa haipo tena. Inasikitisha sana.
Huu ndio ukweli. Hakuna utapokwenda usikutane na uchafuzi uliofanywa na binadamu, hata ukikimbia vipi. Aisha Yahya, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo, washika bunduki wawili walionusurika tukio la kunyang'anywa gari hapa London wamerejea mazoezini na huenda wakaanza Jumamosi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni taarifa za michezo. Mchezaji wa kimataifa wa England Lucy Bronze na klabu ya Lyon ya Ufaransa pamoja na beki wa Liverpool Virgil van Dijk wametajwa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa UEFA mwaka 2018-2019. Bronze na Van Dijk wameingia katika tatu bora kwa mara ya kwanza. Lucy Bronze ametajwa kwa upande wa wanawake pamoja na wachezaji wenzake wa Lyon Ada Hegerberg na Amandine Henry. Bronze alisaidia England kufika nusu fainali ya kombe la dunia na pia kushinda ligi ya mabingwa Ulaya na klabu yake. Van Dijk, mshindi wa wachezaji bora wa kulipwa kwa mwaka 2018-2019, alikuwa msingi mkubwa kwa Liverpool iliyoshinda ligi ya mabingwa Ulaya mwezi Juni na jana usiku kushinda Super Cup nchini Uturuki. Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ni wachezaji wengine ambao wametajwa kwa wanaume kuwania tuzo aliyoshinda Luka Modric mwaka jana. Messi ameshinda tuzo ya UEFA mara tatu tangu mwaka 2009 huku Ronaldo akishinda mara 4 tangu mwaka 2008.
Meneja wa klabu ya Arsenal Unai Emery amesema ana uhakika wa 100% wa Mesut Ozil na Sead Kolasinac wako tayari kiakili kucheza mechi ya ligi kuu ya England dhidi ya Burnley siku ya Jumamosi. Wawili hawa waliachwa kwenye mchezo wa kwanza wa ligi dhidi ya Newcastle kutokana na sababu za kiusalama baada ya tukio la kuvamiwa na watu wenye silaha wenye lengo la kuwanyang'anya gari mwezi Julai. Ozil na Kolasinac wamerejea mazoezini. Watu wawili wameshtakiwa kuhusiana na tukio hilo. Katika mkutano na waandishi wa habari, Unai Emery amesema wako imara kurudi uwanjani. Na katika ngazi za mwisho za michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 21 nchini Colombia, katika mji wa Barranquilla, kijana mmoja amegonga vichwa vya habari baada ya kupachika bao hili la kimesi Messi au kimaradona. Huyu ni Anderson Diaz kutoka klabu ya Norte de Santander. Hapo matokeo yalikuwa 1-1 na hili lilikuwa bao la pili dakika ya 55. Hata hivyo, licha ya utamu wa goli hili, timu yake ilipoteza mchezo kwa kufungwa 3-2. Hii inanikumbusha wakati Kikeke ati akicheza soka. Katika tennis, Nick Kyrgios amefanya kituko kingine tena kufuatia kuvunja raketi yake baada ya kufungwa na Karen Khachanov, huku pia akimrushia maneno mwamuzi. Mchezaji huyu kutoka Australia alitoka kabisa nje ya uwanja na kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na kuzibamiza raketi zake mbili sakafuni, halafu taratibu akarejea uwanjani. Kyrgios amekuwa akifanya vituko uwanjani. Hivi karibuni tu alisema huu utakuwa mwaka mzuri kwake. Wiki mbili zilizopita alikabiliana na mwamuzi kwenye michuano ya Washington Open na pia alimtukana mwamuzi huyo kwenye michuano ya Queens mwezi Juni. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye David Sechenga. Yeye anasema ni kutokana, utaona ni kutokana na jinsi serikali ilivyoshindwa kuimarisha huku taasisi na wananchi zikiwa ni wahitaji wa miundo mbinu hiyo. Hii ni kutokana na ile taarifa Nigeria kwamba taasisi za kidini sasa zinajenga mambo. Vile vile Tunza Godfrey anasema wanafanya hivyo ili kujiwekea mazingira mazuri kwa ajili ya kurahisisha mikakati au malengo yao. Na John SM Mgejwa anasema uimarishaji wa miundombinu barani Afrika sio swala la serikali tu, bali ni la jamii yoyote. Serikali hazikushindwa bali zinahitaji tu kuungwa mkono na zisizo za kiserikali. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo imepotea kidogo. Kuna taarifa mbalimbali, lakini ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye wanawake wengine ni ngangari ngangari kinoma. Huyo hapo utamuona ametembea mita 35 kutoka chini ya mto Vltava huko Jamhuri ya Czech. Tatiana Mosio Bongonga anajulikana duniani kwa kunyemelea juu ya kamba huku akishikilia fimbo. Tayari ilikuwa mtihani, ila bado akafanya kwa mguu mmoja. Kapiga msamba mwanamke huyo, kabiruka juu chini, chini juu kutoka mkamba mita 350. Mamia ya watu walishuhudia, hawakuwa na chochote cha kujizuia. Kama angeanguka basi ilikuwa atumbukie kwenye maji. Unaona msamba huo kaupiga hapo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.